Matukio ya maandamano ya Azimio yaonekana ya kuathiri tu wananchi wa kawaida, bali pia maafisa wa usalama. Makamanda tofauti wa polisi wamejipata kulaumiwa kwa kile kinachodaiwa ni ukosefu wa kutekeleza maagizo. Makamanda hao na wasimamizi wa baadhi ya vituo vya polisi ni wale waliosimamia maeneo yaliyokumbwa na vurugu za maandamano ya Azimio. Miongoni mwa makamanda hao ni mkuu wa polisi eneo la Nyanza, OCPD wa kituo cha polisi cha Kayole Nairobi, OCPD wa Kilimani hapa Nairobi na OCPD wa Dagoretti. Nyanza kulishuhudiwa makabiliano ya waandamanaji na polisi. Afisa mmoja wa polisi na raia mmoja waliuawa. Polisi walilemewa na waandamanaji na hata waandamanaji walitumia gari la polisi. Matukio hayo hayakufurahisha wakuu wa polisi. Hapa Nairobi, OCPD wa Kayole amejipata pabaya kutokana na vurugu kushuhudiwa eneo la Jacaranda. Waandamanaji waliharibu mali katika maeneo hayo ya Eastlands. Pia imedaiwa kuwa OCPD huyo alikuwa na mawasiliano na baadhi ya waheshimiwa wa Azimio kabla ya maandamano ya Alhamisi wiki jana. Naye OCPD wa Embakasi analaumiwa kwa zogo iliyotokea eneo la Pipeline. Katika makabiliano hayo, afisa wa polisi alipoteza bunduki aina ya AK47. Ni eneo hilo ambalo wanahabari walijeruhiwa. OCPD wa Kilimani anahusishwa na utepetevu ulioshuhudiwa eneo la Kibra na kupelekea kanisa kuchomwa. OCPD wa Dagoretti anatuhumiwa kuwaruhusu waandamanaji kufanya maandamano na viongozi wa Azimio katika maeneo ya Kawangware. Kilele ni mabadiliko ya mkuu wa polisi eneo la Nyanza Noah Mwivanda. Licha ya kulaumiwa kwa makabiliano ya maandamano ya Jumatatu, pia amelaumiwa kwa tukio la jana la maafisa wa polisi kuvamia makao ya askofu wa kanisa la ACK David Kodia huko Kisumu. Maafisa walikuwa wametumwa kufanya uchunguzi wa madai ya kuwepo kwa pesa bandia nyumbani kwake. Kamanda wa polisi Nyanza Noah Mwivanda alipinga uchunguzi huo akisema hakuwa na taarifa. Maafisa walidai walikuwa wametumwa na mtu fulani ambaye anadaiwa kuwa na ushawishi mkubwa serikalini. Walitakiwa wapekue nyumba ya askofu kutafuta pesa hizo bandia. Askofu David Kodia amedaiwa kuwafadhili waandamanaji Kisumu aliposema anaunga mkono maandamano ya Azimio.
We got information from the family that when they talked to these policemen, they told Mama that they were sent by a person known as Farouk. So we are urging the government to find out who the hell this Farouk is and why did he send these policemen, and if it is not him, who sent him to come and traumatize the family of the bishop.
Baada ya kamanda wa polisi Nyanza kuzuia uchunguzi wa maafisa hao, kamanda huyo amehamishwa kutoka Kisumu baada ya kuhudumu kwa kipindi cha chini ya wiki moja kama mkuu wa polisi Nyanza. Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome aidha alimpigia Askofu David Kodia simu na kumwomba msamaha licha ya usimamizi wa polisi kupinga kuwa na taarifa ya kilichojiri kwa askofu huyo. Franklin Wala, K24, saa 1.